Na miongoni mwa mambo ambayo yanakwenda kumsaidia mwanadamu ulimi wake uwe sawa sawa amama Allah, ulimi wake uwe sahihi kuzungumza ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hifdhul lisani, ni kwenda kuhifadhi ulimi wake anil ghibati wan namimati, kutokamana na mambo mawili, umbea na usengenyaji. Katika mambo ambayo yatakuwa chanzo na sababu ulimi wangu mimi na ulimi wako uyazungumze yaliyokuwa sahihi amama Allah, basi tujiepusheni na mambo mawili. Jambo la kwanza, alghiba, usengenyaji, na jambo la pili, annamimatu, umbea au usabasi. Wa huma min kabairi dhunub, na mambo mawili hayo ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa. Watu wanayaona ni madhambi madogo, jambo la umbea, jambo la usengenyaji, watu wanayaona haya ni madhambi madogo, lakini ni miongoni mwa madhambi ambayo ni makubwa kabisa. Walghibatu dhikruka akhaka hala ghaibatihi bima yakrah, na kumsengenya mtu ni pale unapokaa ukamzungumza au ukamuongea yule ndugu yako katika hali ya kutokuwepo pale mahala, kwa jambo atakapokuja kulisikia ikawa ni chanzo cha kumuudhi na kumchukiza mtu kama yule. Wewe ukiona kwamba kuna jambo nikilizungumza fulani hayuko, akija bila shaka kulisikia hili jambo litamuudhi na kumkera, tambua umemsengenya. Fahamu ya kwamba huyo mtu umemsengenya. Lakini ukikaa ukimsifia mtu ukamtaja kwa mambo ambayo ni mazuri, haujamsengenya, bali umetaja sifa zake, bali umetaja yale mazuri yake amama nas. Lakini unapokaa na kuyazungumza maovu, unapoyazungumza mabaya ukiwa na wenzako, mwenyewe hayupo unayemzungumzia, fahamu wamsengenya mtu kama huyo. Wanamima, tuna jambo la umbea ama usabasi. Nakulul hadithi baina nnas, ni kuhamisha maneno au kusambaza maneno baina ya watu, ala wajhi lifsadi, kupitia njia ya kuleta maafa na madhara baina ya watu. Unachukua jambo hili unalipeleka kwa mtu fulani, unajua wazi hili jambo nikilipeleka kwa mtu fulani, hapa hakuna amani, hawa watu lazima watafanya nini? Watakorofishana, watapigana, watapelekeana hata kudhuriana. Wakad shabaha Allahu almughtaba biakili almaitati, na hakika amemfananisha Allah yule ambaye kwamba ana sifa ya kusengenya ni kama mfano wa mtu ambaye anakaa na kula nyama ya ndugu yake mwanadamu aliyekufa. Wakati ule umekaa unamteta mwenzako, wakati ule umekaa unamsengenya na kumsema mwenzako, hali ya kuwa mwenyewe hayupo, na akija akiyasikia yale maneno yatamuudhi, hayatomfurahisha. Fahamu ya kwamba kitendo unachokifanya Mwenyezi Mungu amekifananisha ni sawa sawa umeweka pleti ya nyama ya binadamu unakaa unakula. Leo tukiambiwa kuna binadamu wanakula nyama za binadamu wenzao, huwa moja kwa moja inakwenda ni watu gani? Wachawi, si Freemason, eh? Lakini Allah jalla fi ula amekupigia mfano ukikaa kumsengenya mwenzako, hata kama ni mke wa jirani yako, shekhe, ana matatizo yeye na mume wake, ikawa unakaa unamsengenya, basi fahamu wakati wewe wamsengenya unakula nyama ya ndugu yako maiti. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala wasiwasengenye enyi wanadamu baadhi yenu wakawasengenya binadamu wengine.
Hiyo ya kusengenyana, Allah analikataza hilo jambo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu wakati ule anasengenya awe anakula nyama ya ndugu yake maiti? Kisha Allah akasema, fakarihtumuhu, jambo hilo lichukieni, maana yake sio jambo zuri. Lakini leo maal asafi shadid, watu wana sifa ya kuweka vikao vya kuwasema wenzao. Yaani kuna watu kabisa hawana uwezo wa kukaa na neno katika moyo. Ameona jambo fulani la jirani yake ambalo sio zuri, shekhe, basi huwa anamkera lile jambo, anamtafuta mtu fulani, lazima akamweleze, bwana, mimi na neno tangu jana la nikera limenibana hapa, ili niwe sawa mpaka hilo neno nilitoe. Shekhe, una nini? Shekhe fulani wasiomjua shekhe, namjua bwana. Kumbe jinsi alivyo vyote vile, wallahi anapigwa na mke wake shekhe. Sasa yakuhusu nini wewe? Si mapenzi yao hayo yanakuhusu nini? Jirani yako apigwa na mke wake ndani, waache wenyewe, ni mapenzi yao. Lakini wewe enda maskani, enda bezi, enda kaa fulani bwana, jinsi alivyo shekhe, hata namhurumia shekhe, anapigwa shekhe na mke wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapo wanaume wanapigwa na wake zao, hatukatai shekhe, wapo, lakini shekhe waachieni, si mapenzi yao shekhe. Wewe yakuhusu nini shekhe? Achana nao shekhe, ni mapenzi yao. Kaangalie Suratul Hujurat aya nambari 12. Wa akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na ametoa habari Mtume rehma na amani zimshukie yeye, anna namama, hakika yule mbea na msabasi, yuadhabu fi qabrihi, kwanza anaanza kuadhibiwa kwenye kaburi lake kabla ya kukutana na Allah jalla fi ula yauma alqiyama. Mbea na msabasi, mfitinishaji, mfukunyuku, anapokaa ikawa analeta maneno baina ya watu, anamchanganya yule, anamchanganya na huyu, watu wakikutana ngumi, watu hawaelewani. Kwanza adhabu inaanza kumpata akiwa ndani ya kaburi lake. Wa akhbara anna namama, na vile vile akatoa habari Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya huyu mtu mbea na msabasi, la yadkhulu aljannata yawma alqiyama, hawezi kuingia peponi siku ya Kiyama. Unaona madhara yake shekhe, watu wanaliona jambo la kuleta fitina baina ya watu, jambo ambalo la usabasi na umbea ni jambo dogo. Watu wanakaa wanasambaza fitina, ufisadi baina ya watu, watu wanakorofishana, wanakosana, yeye analiona ni jambo dogo sana katika maisha yake. Lakini jambo hili waanza kuadhibiwa ukiwa kaburini kwanza, adhabu unaanza kuipata. Pili, yauma alqiyamati, pepo ya Allah huipati. Si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msikilize Mtume. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la yadkhulu ljannata namamun, haingii peponi msabasi na mbea. Haya ni maneno yangu haya, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo kuna watu hapa hawafurahishwi na ndoa za watu, kila wakikaa wanafikiria jinsi gani ya kusambaratisha na kuharibu ndoa za watu. Fulani na fulani wamekaa wanaishi vizuri, wakikorofishana, wakikosana, hakuna hata jirani anayejua. Lakini leo mtu anakaa na kereka, inakuwaje hawa watu hawakorofishani? Sisikia hata mmoja siku moja akimpiga mwenzake hapa, inakuwaje? Ama akimtukana mwenzake. Anatafuta chanzo na sababu ya kuwafanya hawa watu wawili wasifanye nini? Wasielewane. Wallahi, waanza kuadhibiwa kaburini, kisha unakwenda kukutana na adhabu ya Allah yauma alqiyamati, na pepo ya Allah wala huwezi kuipata.
Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 105. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume anasema la yadkhulu ljannata qattatun, la yadkhulu ljannata qattatun, haingii peponi mwenye kusambaza fitina na maneno ya kuleta chuki baina ya watu. Hadithi hii pia ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6056. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 245. Wanamamu, na mtu ambaye ni mbea na msabasi, yufsidu baina nnas, ni yule ambaye analeta ugomvi na vurugu baina ya watu. Wayazra'u fil qulubi, na anakwenda kupanda mbegu katika nyoyo za wanadamu, al-ahkada wal adghana, mbegu ya chuki na mbegu ambayo kwamba ya kufanyiana mambo mabaya na kuchukiana. Huyo ndio mbea na msabasi. Shekhe, tabia yake ni kupandikiza mbegu ambayo ni chafu mbaya. Wayahdimu lbuyuta, na anakwenda kuharibu nyumba za watu. Wayukharibu lautana, anaharibu miji ya watu. Huyo ndio mbea shekhe. Wewe ukimuona mtu kazi yake anataka fulani na fulani wasielewane, wachukiane daima, jua huyo ni msabasi na mbea. La yadkhulu ljannata, haingii peponi. Ukishamwona mtu yuko katika design hiyo, wewe kama Muislamu unatakiwa baada ya kuwaona watu hawaelewani, wanakwaruzana, utumie hikima na busara ya kufanya nini? Wale watu waelewane. Nenda kwa fulani ukazungumze naye maneno mazuri, nenda kwa huyu zungumza naye maneno mazuri, angalau wakutanishe, uwapatanishe. Lakini leo mtu na ndugu yake wamekorofishana, hawazungumzi. Ukiwa na huyu ndugu yake wamjaza maneno ya chuki, yule ndugu yako hakupendi. Na mimi nina imani kama ingekuwa anamiliki bunduki angekuwa ashakuondoa duniani kitambo sana. Ni vile hamiliki bunduki. Sasa maneno gani wamwambia? Ukitoka hapo enda kwa ndugu yake yule mwingine. Aha, yule bwana nimekaa naye baada ya kukosana kama siku mbili hivi nazungumza naye, shekhe, wallahi akipata sumu anaweza kukuwekea ukafa. Shekhe, wewe una nia kweli ya watu wapatane kweli? Sasa watu wakija wakikutana, watu wanafanya nini? Wanazikwenda. Ni ngumi. Wewe wakaa pembeni washangilia. Na lau kama utakuwa unaamua huku unawaramba visogo, wajinga nipiganeni mpaka yaumul qiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.